Katika Tume yetu ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambayo ipo Maruhubi Zanzibar, tumeanzisha kituo mama cha ubunifu. Kituo hichi kimeanzishwa kutokana na mahitaji makubwa hapa Zanzibar sasa hivi ya wabunifu ambao tumekuwa tukipokea wabunifu mbalimbali kuja kutaka huduma za kibunifu, jinsi ya kuboresha mawazo yao, na wale ambao wana mawazo wametengeneza labda product wanataka kuzilinda products zao. Kwa hiyo tukagundua kwamba kuna umuhimu sasa kuwahudumia hawa wabunifu. Tukafanya survey fulani ambayo ilituonyesha kwamba kuna kumbi kadhaa za ubunifu hapa Zanzibar na ubunifu mbalimbali katika fani tofauti tofauti, kilimo, ICT, uvuvi na mambo kama hayo. Tume yetu ikaamua kuanzisha ukumbi mama wa ubunifu ili kuhudumia kumbi zote za ubunifu hapa Zanzibar. Kituo hichi mama cha ubunifu jina lake inaitwa Ibua Innovation Hub, the Mother Hub, ambao kitatoa huduma ya kuwa train, kuwaongoza na kuwasimamia vituo mbalimbali vya ubunifu hapa Zanzibar.
Tunashukuru sana kwa kuja, yani kuanzishwa hii Ibua Hub kupitia COSTECH, kwa sababu kwa hii ni mara ya kwanza, yani kwa mara ya kwanza, na hii itakuwa ni mother hub ya Zanzibar kama vile ambavyo iko Buni Hub kwa Dar es Salaam. Tunatarajia kupitia taasisi hii itasaidia kuibua yani vipaji vingi na vitasaidia hasa katika upande wetu sisi wa uchumi wa buluu.
Tumeanzisha mafunzo ya kuwafundisha hub managers. Hub managers ni wale ambao wanasimamia vituo vya ubunifu. Tumegundua kwamba wanakosa elimu ya usimamizi wa vituo hivyo, kama vile jinsi ya kudesign program za kibunifu, kuwasimamia ubunifu. Kama tunavyojua kwamba ubunifu ni kitu ambacho ni kigumu kidogo, kinachukua muda na kinahitaji usimamizi na mentorship ili mbunifu aweze kuanza na wazo lake mpaka aweze kutoka na biashara.
Kwa tumesema startup ecosystem ni community either ya entrepreneur au people or company or investor, incubator, other stakeholders that support growth ya development ya startup. Kwa wakiunganika hao lazima maana yake kwamba wanakwenda kusupport ile development ya startup ili kuweza kupunguza zile challenge mbalimbali ambazo tumeweza kuzisema.
Mafunzo haya yamekuja, kwanza niseme yamekuja kwa wakati mwafaka na yamesaidia sana kwa mawazo yangu kuweza kuamsha uelewa kwa hub managers wa Zanzibar juu ya mbinu mbalimbali katika kusimamia hubs zao, lakini kuweza kuandaa programs tofauti ambazo lengo lake ni kuweza kukuza na kuendeleza ubunifu Zanzibar.
Mafunzo haya kwa mimi binafsi yamenifanya niweze kuwa mbobevu zaidi kwenye masuala ya hub management, pamoja na jinsi gani naweza nikasaidia vijana wenzangu kwenye kuwapa support, innovation support pamoja na entrepreneur support, ili kuweza ku inspire na kumotivate vijana wengi zaidi hapa Zanzibar kuweza kuwa wajasiriamali wabunifu ili kuweza kupata maendeleo.
Wito kwa jamii na hasa kwa hivi vikundi vya ubunifu yani hubs kufika hapa kwetu na kuweza kujifunza. Na sisi tuna program mbalimbali ambazo tutazifanya kila baada ya kipindi. Tuta reach out katika society na hub managers wote, na tunaendelea kuwafundisha, kuwapa miongozo na kuwasaidia ili mwisho wa siku Zanzibar tuweze kupata ubunifu bora ambao watatengeneza bidhaa nzuri zitakazoweza kuingia sokoni na vile vile sio sokoni local market, lakini pia ziweze kuhit katika international market, ili Zanzibar nayo na ubunifu wake waweze kupata kipato na kujiajiri katika fani mbalimbali na kufanikiwa katika maisha.